Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni video ya Paula Kajala au Mama Amala akiwa zake gym, kama ambavyo unaendelea kuitazama video hiyo hapo. Video hiyo imepelekea mashabiki wa Zari the Boss Lady kutia neno wakimwagia sifa Paula Kajala na kurusha kijembe kwenda kwa Hamisa Mobetto. Mashabiki hao wa Zari the Boss Lady waliweza kuposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo kupitia ukurasa wao huu wa Zari Nation na kuweza kuandika caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: Paula kaamua kulala gym siku hizi, kwamba Paula ameamua kulala gym siku hizi. Hawakuishia hapo, wakaendelea kwa kusema kwamba bora aende gym kuliko ukaweke Mloganzila matako yawe kama boksi la pungi. Yani bora alale gym, bora ashinde gym kuliko kwenda Mloganzila kuweka makalio yawe kama boksi la pungi, yani yawe kama ambavyo shepu la Hamisa linaonekana. Moja kati ya caption ambayo wameiandika mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady ni kwamba bora Paula alale gym, ashinde gym, sio kwenda Mloganzila kufanya surgery ya kuongeza makalio kama ambavyo Hamisa Mobetto aliweza kufanya. Moja kati ya caption ambayo waliweza kuiandika mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady. Sasa komenti zikawa ni nyingi sana, ukipita kwenye comment section kila mmoja amekuja kuandika maoni yake kuhusiana na hiki ambacho wameweza kukiandika mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady. Nini maoni yako? Dondosha komenti yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba uzuri kila mtu atakuwa shangazi. Alimuita mwenzie shangazi, sasa hivi kampita kwa ushangazi. Akaweka emoji za kucheka, unaambiwa kwamba uzuri kila mmoja atakuwa shangazi. Alimuita mwenzie shangazi, sasa yeye kampita kwa ushangazi. Sasa hapa naona mashabiki wa Hamisa Mobetto na walikuja kuandika komenti yao, kama huyu hapa anaitwa Expensive Hamisa team akaja akasema kwamba kumbe ni kafupi hivyo. Oh, hehe. Lakini huyu hapa akaja akasema uongo zambi, huyu dada ameumbika. Huyu hapa akaja akasema Paula ni mzuri bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata akirudi hawezi kuwa binti mbichi tena, mwanamke akishazaa kuna ubichi ule wa usichana unatoweka, hivyo ndivyo natural. Alikuwa akimsema Faima, sasa atashuhudia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Kajala na yule dingi walijua kuzaa. Kajala na P-Funk unaambiwa walijua kuzaa. Paula, hayo matako yanatoka wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata angepungua kama soko hawezi kurudia ule usichana wake. Ana bahati mbaya sana, ila Mario anakula pazuri sana jamani. Huyu akaweka emoji za makopakopa, anapenda huyu binti jamani, kwamba anampenda. Ameweza kueleza hisia zake juu ya upendo ambao anampenda Paula Kajala. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki tu baada tu ya Timu Zari wao kumwagia sifa Paula Kajala, na baadhi ya mashabiki wamemwagia, lakini baadhi ya mashabiki wamemnyoshea vidole wakisema kwamba alimcheka Faima kwamba ni mshangazi, lakini mpaka yeye kamzidi ushangazi. Kila mmoja amezungumza.